Na tumeamua kwa maksudi, kamati ya usalama mkoa, yoyote ambaye atabainika anasafirisha magendo tukimshika, kwanza hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, lakini na kwa sasa chombo hichi kipandishwe ili kuona ushahidi unapatikana pale. Chombo hichi kisitembee. Hatua za kisheria, afande RPC.
Niko hapa.
Chukua hatua. Ndugu yangu Zaeka, chukua hatua. Na wale wengine ambao sitowataja, chukueni hatua. Tumekusudia wale wote ambao wanashiriki kwa njia moja au nyingine, tutawachukulia hatua, kwa sababu wamo ndani ya jamii zetu, wamo ndani ya familia zetu, ni rafiki zetu.
Tumefanikiwa kukamata mashua inayojulikana kwa jina la Apewe Wao ikiwa na karafuu polo 34 na makonyo ni polo 4. Jumla ya polo zote ni 38. Tumewakamata mkiwa na watu 6 katika chombo hicho ambao walikuwa wanasafirisha hizo karafuu, na watu wenyewe watano ni wakazi wa Wambaa na mmoja ni mkazi wa eneo la Mgelema. Mie niseme tu kwamba watu wajue kwamba KMKM tuko macho na tutaendelea kuwakamata wale wote wanaosafirisha zao la karafuu kwa sababu ni wahujumu uchumi. Wanaitia serikali hasara na wanapoteza mapato ya serikali. Kama tunavyojua kwamba serikali uchumi wake mkuu ni moja kati ya zao la karafuu. Katika maeneo hayo kuna wazalendo, kuna masheha, kuna mabalozi. Kwa hivyo tuseme tu tushirikiane kwa pamoja, watuunge mkono tuweze kuwapa taarifa kikosi cha maalum cha kuzuia magendo KMKM, lakini vile vile kwamba wajue tu kwamba KMKM tunaomba watuunge mkono watu wote, taarifa zije kwa wakati.
Kamanda wetu mkuu Afande Azana Hassan Msigiri yuko pamoja nasi hapa. Kwa hiyo iaminini KMKM, leteni taarifa kwa wakati. Sisi tupo tayari kwa usiku kwa mchana kupambana na hao wahujumu uchumi. Kama tukio ambavyo leo tulivyoliona kwamba KMKM ikiwa katika doria zake imefanikiwa kukamata chombo cha mashua ambacho kilikuwa na karafuu. Kama tunavyoelewa kwa Zanzibar yetu, karafuu ni uchumi wa Zanzibar. Kwa hivyo ndugu wananchi, ninakuombeni sana tuwe na uchungu na nchi yetu. Taarifa zote ambazo za hawa wahujumu uchumi wa nchi basi zileteni KMKM kwa wakati ili sisi tuweze kuzifanyia kazi.
Kwa hiyo ZAECA tumepokea na sisi tutasema tutafanya haraka ya upelelezi kuhakikisha hatua stahiki kwa watuhumiwa hawa zinachukuliwa, ikiwemo kutaifisha vitu vyote vilivyohusika katika kesi hii ya usafirishaji wa karafuu za magendo, manake mashua, mashine, tanga na vyote vilivyohusika vinataifishwa kwa mujibu wa sheria. Toe wito kwa wahusika kwamba yoyote yule ambaye kwamba anawaza kwamba kufanya vitendo vya uhujumu wa uchumi ikiwemo magendo, kwamba anaona kwake ndio njia ya mkato ya kujinufaisha kimaisha, basi niseme tu vitendo hivi havilipi, kwani pindipo atajihusisha na hayo na hatimaye akakamatwa, basi kinachotokea ni kutaifishwa mali zake kwa kufunguliwa kifungu maalumu cha utakatishaji wa fedha.
Haji Isa Haji, mzaliwa Mgelema, naishi Wambaa. Naishauri jamii kwamba wasifanye biashara za magendo, lakini kufanya biashara ni halali. Kufanya biashara ya magendo kuna athari, kwa sababu athari yenyewe ikitokezea ni mitihani yako wewe pamoja na jamii yako. Kwa mfano, ukishaekwa ndani una watoto pale nyumbani, pana wazee wote watahitaji huduma. Wewe ikiwa kama hupo kwenye huduma ile, ina maana tayari watoto wanapata kuathirika.